Nitakutajia maumbo haraka haraka tu hapo utaenda kwenye neno. Maumbo kwa mfano namba 9, mfano. Namba 9 ni kama hii mic. Maanake mnene. Maanake juu ni mnene, chini mwembamba. Sasa kuna nguo za kuvaa. Namba 9 kuna nguo zako. Huwezi kuvaa tu. Namba 9 eti unavaa kimini. Na yeye unasema hivi miguu ya nzige vimetoka wapi? Namba 9. Namba 9. Namba 9 unatakiwa uvae full kama kanzu yangu hii. Yaani unaficha kote, watu wanafikiri uko saizi moja. Kumbe kuna rungu ya Masai imesimama. Kwa hiyo sasa wewe eti wewe uko namba 9 unataka kujifananisha na binti sijui anavaa sijui wawaka pengine chipukizi. Unawe unataka kuwa kama yeye. Haiendi. Lazima ujikubali jamani, mimi kwanza ni mama, muda umeshaenda, nimeshanyonyesha watoto wangu, maziwa nayo pia yameshuka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo ya kuhangaika tena sijui nianze kuyaning'iniza huku juu, haiendi. Unaanza kutundika huku juu, unatembea tena kama kuku. Mizigo mingine inawatesa, mnateseka wenyewe, mnaishia mahali kujichukia bila sababu yoyote. Kuna haja ya kujichukia, jipende. Umeelewa? Naomba namba 9 ulioko hapo ujikubali. Namba 9 jikubali. Na ukijiangalia kama mama, ni vizuri pia ujiangalie. Muda wangu uko wapi? Wakatoliki wanajua sasa hivi tunafanya njia za msalaba. Unaangalia kituo. Niko kituo cha ngapi katika vile vituo? Kama uko kwenye kituo cha 10, usijifanye uko kituo cha 4. Jua tu sasa mimi ni mama kwa kweli, hizi nywele hazina ushirikiano. Ngoja ninunue wigi nipige hapo pap, angalau nipendeze. Sasa tena unaenda kuhangaika, unashonea, unasuka tena vinywele viwili, vinakaa huku nyuma, unainama vinadondoka tena, unaanza kupata pressure. Jamani, na mdomo, mimi na mdomo. Ndugu zangu wapendwa, tuachane na hilo. Tuende namba, niwatajie tu hizo namba haraka haraka. Namba 6. Namba 6 unageuza maiki. Manake shi mwembamba. Namba 6 akivaa kimini na blouse sawa tu. Inaenda. Suruali na blouse sawa tu. Hamna shida. Namba 6 asivae dera. Kwa sababu dera linajikusanya hapa nyuma lote. Na kwa kama mtu amekusanya nguo kwenye rungu. Namba 9 nimewambieni nguo yake ni kama dera smart sana. Namba 8 anaweza kuvaa nguo yoyote. Maana juu mnene, chini mnene, anaweza kuvaa nguo yoyote. Namba 1. Namba 1 maana yake ni namba 1 yuko katikati. Anatembea tembea na kadhalika na kadhalika. Wewe mamangu ulioko hapa, mavazi ni heshima. Jifunze kuvaa mavazi yanayoendana na mwili wako. Jipende, jipende, jipende. Mwanamke yoyote siku zote mwanamke anajipenda. Usianze kusema eti uzee umeenda, sasa hivi meno yametoka, navaa vizuri kwa ajili ya nani? Hamna, unavaa vizuri mpaka kaburini. Vaa vizuri. Vaa vizuri. Jipende. Utaanza kuvaa vibaya hapa. Utaanza kuvaa vibaya hapa, alafu watu watakuchukia, utaanza kujichukia na wewe. Ngoja nipokee mkwanja kwanza. Namba 9 imekuja, anasema hivi. Kwa hiyo jipende, jipende. Mizigo mingine ni kwa sababu ya kuigaiga watu. Wewe hauko hivyo, jikubali, pokea kama baraka kutoka kwa Mungu. Pokea kama baraka kutoka kwa Mungu. Na kuomba ujipende, ujikubali. Jamani, mkwanja naomba unanisumbua mimi Mchaga mwenzenu.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kama mama, jamani, wekeni kisonzo hapo, wekeni kisonzo. Namba 9 wanakuja jamani, samahani kwa usumbufu. Watu wanasema namba 9 ndio wanakuja kutoa sadaka zao za shukrani. Basi tuendelee. Hiyo ilikuwa nimechomekea tu ili msilale. Lakini ina ujumbe, jikubali. Epuka kwanza kuigaiga watu. Mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyoumbwa. Zaburi ya 139. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa jinsi ya ajabu. Nashukuru umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Jikubali, wewe ni baraka. Hakuna mtu anafanana na wewe dunia nzima. Tafuta, nenda mahali popote. Hata mtu yote akikudharau, hata mtu yote akikudharau, usikubali. Give it negativity. Yaani mtu yote akikudharau, ipe negativity. Yaani jiona hewa tu. I am very special, unique. Wewe tafuta Father Kessy sehemu yote utamkuta tu hapa, ndio unatoa semina sasa hivi. Ndio unatoa neno hapo sasa hivi. Na jikubali. Epuka tabia pia za minazi. Mtu wa mnazi una tabia ya kusoma ajenda za vikao za miti mingine kabla kikao hakijaanza, kwa sababu ni mirefu. Sasa kuna watu wako kama minazi, kazi yao ni kuchungulia maisha ya watu. Wako busy, jirani amevaa nini leo, ngoja tuone na wewe. Utakufa mama yangu, utakufa. Kina mama, hizi ni baadhi ya tabia ambazo ninyi wenyewe zinawasumbua na wakati mwingine zinawanyima raha. Mnabeba mizigo ambayo haina maana yoyote. Mmewatesa waume zenu, ninunulie kama mama nani, na mimi nataka gari, nataka hivi. Nikubali. Hata watoto wenu shuleni wamejikuta wakiwaona wenzao wanataka waige wawe kama wenzao, lakini mambo hayako hivyo, maisha yako tofauti. Angalia pia na hali yako, unajikubali kwa jinsi ulivyo. Ukijikubali ni kitu kizuri. Sasa hii tungekuwa nayo, baadhi ya chuki tungeziondoa nyingi sana. Kwanza unapenda baraka za mwenzako. Naweza kusimama bila kumwangusha mtu. Sio lazima nipige mtu teke ili nisimame. Naweza nikasimama bila kumchafua mtu. Niliwahi kusema kwenye mtandao, kama chungu cheusi kina uwezo wa kupika wali mweupe bila kuuchafua, kwa nini mimi ninapoambiwa ongea kuhusu mwenzako, kwa nini nisiongee bila kumchafua? Kwani lazima nichimbe shimo la taka juu ya jina la mwenzangu? Sio lazima. Ndugu zangu, tunachukiana, tunashindwa kutambulishana vizuri kwa sababu ya uwivu, kwa sababu ya kushindwa kujikubali, kwa sababu ya kuwaonea wengine kama vile wamebarikiwa zaidi kuliko wewe. Hiyo ni mizigo, naombeni muitue, itueni mizigo yako. Kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu ni kuamua kuacha yote. Kuna watu wana pesa, kuna watu wana mali, lakini hawana amani. Hawana Mungu. Mungu hayupo. Amani ya kweli haipatikani kwenye mali, kwenye cheo. Amani ya kweli inapatikana katika Mungu. Ukiwa na Mungu, hata kama ni maskini, unaweza kukutana na maskini amevaa shati lake, anacheka, analala usingizi, anakoroga huyo. Kutana na jamaa ana shedi 4. Ukimwambia alilala lini, anafuatilia magari yake, mmoja limepata panja liko Chalinze. Halali, lakini jamaa amelala kwenye kibanda tena kinavuja upande mmoja. Anapiga usingizi, anaamka saa 3. Boss. Lakini ana Mungu ndani yake. Ndugu zangu wapendwa, kuwa karibu na Mungu, kukubali uongozi na Roho wa Mungu. Nira pia ya Mungu ni Roho wa Mungu. Ile anayekaa ndani yako, anayekuongoza ufanye nini. Hii ni nira ya Mungu. Ni sauti. Kwa kanisa Katoliki tunafahamu kuna ile tunasema the church is invaluable. Kwa mfano kwa kanisa Katoliki huwa naongea kwenye mtandao, nishawahi kusema kwa kanisa Katoliki mafundisho ya kanisa tunasema the church is invaluable, ikimaanisha kwamba kanisa yani kwenye eneo la maadili na eneo la mafundisho ya imani haliwezi kukosea kufundisha, halitakalikosea kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pale. Kanisa Katoliki litakwambia bwana, Ubaya ni huu. Hutaki nichukie, nipende, nuna, ruka juu. Ubaya ni huu. Ni huu. Ni kama vile sema iliyoandikwa imeandikwa. Yaani ni hivyo. Hakuna siku hata unaweza ukatutafuta ukakuta pengine padri mmoja ukamdanganya ukampa viela akadanganyika, lakini ukitukuta tuko wote, au pengine ukuteka, pengine kwa mfano tu ukutane pengine na baraza la maaskofu, uende tu ukalidanganye likubali kwamba wewe uovu wetu twende huku tuache huku, halitakaa. Hiyo itakayotokea utakamata hapo mmoja sawa, lakini huwezi kukamata wote. The church is invaluable. Maana Roho wa Mungu yuko pale anafundisha mafundisho ya kweli yaliyonyooka. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Roho wa Mungu ndiye mwalimu wa kanisa, na kuhusu imani halitayumbishwa, litaongea kuhusu imani yake. Ndivyo kanisa la Katoliki lilivyo. Nimeelezea tu kidogo kwa sababu mimi ni Mkatoliki, nimeelezea tu kidogo, wala usikereke ndugu zangu wapendwa. Sasa kama kina mama, kuna watu wa mfano, sisi wote tunaamini Biblia takatifu. Naombeni niwatajie baadhi ya maeneo ambayo kina mama wengi wamefanya vizuri, na niwataje majina ya kina mama haraka haraka na kumaliza. Wewe mwenyewe kuna nira umejitia, pengine kuna mganga anakuongoza, hiyo ni nira ya mganga, mateso sana. Kuna mchungaji anakuongoza, lakini unaona kabisa anakuongoza kitamaa tamaa, hakai kwenye msingi wa kimungu. Hizi ni nira zinazotesa, ni mizigo. Sasa angalia sana kabla ya kuingia kwa wanawake hapa, angalia sana mashindano yasiyokuwa na maana, achana nayo. Kushindana na watu bila sababu, achana nao. Na vitu kama hivi vitakukosesha raha. Kaa kwenye laini yako. Kingine, usikubali mtu akulazimishe utende kinyume na dhamiri yako inayokuongoza kwa Mungu. Usitake mtu akwambie fanya hivi nitakupa hivi. Wanasema tumbo halina dini. Tumbo halina dini, linamwabudu yeyote anayelilisha. Uwe makini, tumbo halina dini. Unaweza kuwa na dini yako vizuri, lakini kwa sababu ya tumbo lako likakufanya ukakana kile unachokiamini. Chunga sana dhamiri yako, chunga sana mahusiano yako na Mungu, chunga sheria za Mungu. Usiwe kama Eva. Eva alidanganywa bustanini na shetani, akasahau amri za Mungu, akasahau maagizo ya Mungu. Mama yetu wa kwanza kabisa tunamtaja mfano, mama yetu wa kwanza Eva alidanganywa na muovu akaingia kingi. Na wewe usikubali kulazimishwa kuingia kwenye dhambi kwa sababu ya tumbo. Bora ufedheheke, bora upigwe kofi kwa sababu ya ukweli kuliko upewe zawadi kwa sababu ya uongo. Wanawake mbalimbali leo mmekusanyika hapa kama wanawake kutoka makanisa tofauti, lakini tukiunganishwa na neno moja, Mwokozi mmoja na tumaini moja. Utofauti wetu si kikwazo, ni zawadi. Katika siku hii ya sala tunaitwa kuombeana, kwanza si wenyewe tuombeane, kuinua neno la Mungu pamoja, tunatumia Biblia, maandiko haya, kusikilizana na kuponyana. Wanawake wakisali pamoja, hapo naingia kwenye Biblia sasa. Wanawake wakisali pamoja, milango ya mbinguni hufunguka. Nisikilize vizuri. Wanawake wakisali pamoja, milango ya mbinguni hufunguka. Wanawake wakilia mbele ya Mungu, vizazi vinabarikiwa. Wanawake wakisimama pamoja, shetani hukimbia. Katika Biblia wanawake walikuwa wabeba neema za pekee. Bikira Maria, mama wa Mungu, alimbeba Yesu, ndiye tunayemtumia Bwana wetu Yesu Kristo kumgaragaza shetani. Aliyebeba hii neema ya pekee ni Mama Maria. Wewe mama, beba neema ya pekee, shirikiana na wenzako kumgaragaze shetani. Mwige Mama Maria. Wabeba maombi kama kina Hana, mama yake Samueli. Mama yake Samueli alienda kwa imani akasali mbele ya Mungu akapata mtoto Samueli. Tena alienda katika shrine ya Shilo akasali, akaonekana kama vile amelewa lewa hivi. Hata wewe wakati unasali, kuna watu wanaweza wakakumistreat, wakadhani wewe umelewa lewa kama umechanganyikiwa. Usio na wasiwasi, Mungu anakuelewa vizuri zaidi. Kuna kina mama wabeba huduma, Martha na Maria wabeba huduma, walimhudumia Bwana wetu Yesu Kristo.